Peji za kijamii kupitia Mussa Desgner Online TV. Bwana, kutokea Buza kanisani mpaka Kimara Bonyokwa. Bwana, leo ni siku pekee ambayo Mhenga Suluhu ni siku yake ya kuzaliwa na hapa tumepata kupiga naye story. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh fresh.
Bwana, leo siku yako ya kuzaliwa tumeona umetupia kuanzia juu mpaka chini, umeng'aa zaidi. Bwana, unazungumzaje siku yako kuzaliwa?
Inshallah. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru wazazi, nawashukuru Bi Mkubwa Family, lakini pia nawashukuru wanafunzi wenzangu wa Paradigms kwa support kubwa ambao wanazidi kunionyesha.
Oye, sio Bi Mkubwa Family. Anza kutaja moja moja.
Bwana, una trend sana Instagram pale kwa kumwiga Mama Samia Suluhu Hassan. Ndoto zako za baadaye unatakiwa umwige Mama Samia Suluhu Hassan hasa kama Baraka Magufuli ambaye yeye alikuwa anasimama kama marehemu Magufuli. Je, hilo unalionaje?
Kwanza nashukuru Baraka Magufuli ni mtu wa kwanza kuniposti kipindi ambacho nimeanza kufanya Insta, ni mtu wa kwanza kuniposti kwenye Instagram account yake, lakini pia na ubunifu mwingine na nazidi kufanya mazoezi day to day kuwa competent kama Baraka Magufuli.
Tofauti na sanaa ya uigizaji, kitu gani ambacho kingine unadili nacho?
Mimi ni mwanafunzi wa utabibu kutoka chuo cha afya cha Paradigms hapa Kimara Bonyokwa. Niko nasoma kwa nafanya vitu viwili.
Unawezaje kumaintain vitu vyote viwili kwa wakati mmoja?
Issue ni kikubwa ni time. Muda wa sanaa ni muda wa sanaa, muda wa shule ni wa shule.
Bwana, kupitia leo siku yako ya kuzaliwa, kitu gani umewaandalia hasa mashabiki wako ambao wamejitokeza kwa wingi hapa kuadhimisha siku yako ya kuzaliwa?
Kwanza kabisa wataniona live. Unajua watu wengi wamezoea kuniona nikiwa na zile makeup na nimevaa ule uhalisia wa Mama Samia. Kwa hiyo siku ya leo wataniona live, lakini pia nitafanya live performance ya voice note ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.